Kama iko mtu anijui. Kama iko mtu anijui. Hamunijui?
Nakujua.
Hamunijui?
Huyu mwenye akujui ni mwanda wazimu.
Ama watu wakifeli sasa mmefeli mpaka mnasahau jina yao. Ha? Okay, mimi kitu nataka kusema ya kwamba nashukuru nyinyi kwa amani ambayo mmejaribu kuweka huku hii area. Na pia na nataka niwaambie ya kwamba mimi siwezi sahau nyinyi na sitasahau nyinyi.
Tunaona.
Although nitasimama MP. Nimesema ya kwamba mimi siendangi kanisa kwa sababu siendangi kanisa. Sasa unasikia dunia bei. Nataka niwaambie mimi siendangi kanisa, lakini mimi fungu la kumi yangu naleta kwa watu,
Kabisa kabisa huko.
si ndio? Hakuna haja nichukue unga ama pesa yangu nipelekee mtu ako na Range Rover.
Hakuna haja.
Hii chakula si ya msaada hii. Hii nimenunua, si eti mtu ameninunua. Nimenunua hapa South ili niletee watu wetu wa hapa. Namna hiyo. Lakini life lazima ikwange na kupanda na kushuka. Na imaanishi ya kwamba kuvunjika ya mwiko ugali itafanya nini? Ama imevunjika kabisa. So mimi nataka muweke peace, muweke upendo, zile zilifanyika ilishafanyika. Na mimi naomba wale vijana wa Gen Z, wale wako hapa na wasichana wale Gen Z, tafadhali mwekeni amani. Kwa sababu hii nchi ikiisha itaishia kila mtu. Na mimi nasema na naomba wakubwa wetu ambao wako kwa hii Kenya ya kwamba Baba Raila Odinga alitisha dialogue, watu wakamsaliti, wakasema amewasaliti. Raila Odinga anapenda hii nchi. Akikubali ajoin Gen Z, then mjue hii Kenya itakuwa Sudan ama Congo. Mko ready kukuwa Sudan ama Congo? Mko ready? So,
Soma kuna Gomora.
tunajua Ruto ni mbaya, na hiyo ameunga mkono wa bibi zetu. Lakini ili tumtoe lazima mchukue nini? Kura. Lazima mchukue nini? Kura. Lakini tukienda through vita, hii nchi nyinyi ndio mtakuwa na njaa. Sasa hivi mko na njaa ama mmeshiba? Mko na njaa ama mmeshiba? Sasa tunasema ya kwamba tulia, tulia bwana. Kwani wewe peke yako uko na mtoto? Hata hao uko na watoto hapo umezaa Yesu. Wamama hai. Wamama ria. Wamama TV. Vijana ria. Sasa hajazaa Yesu. Angekuwa na Yesu angefanya miracle tuongeze unga, si ndio? Wacheni hiyo gari pite. Sasa wacheni hiyo gari pite. Sasa tunataka amani, na mimi naomba Raila Odinga waweke dialogue na William Ruto ili vijana wetu wapate kitu ya kufanya. Niliambia baba juzi aambie Ruto vijana wana kazi, warudishe ile kazi mtaani.
Hapo sasa.
Sawa? Na mimi nawaambia ya kwamba hiyo kazi inarudi. Vijana wale wako hapa, hiyo kazi inarudi. Hiyo utaniangusha ni nini bwana? Watu wa unaona? Hiyo kazi inarudi. Ndio hiyo, chukua sasa haina.
Hiyo hiyo. Mbele kwa chapati bwana mimi hata hiyo.